Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Balagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma hatta tarakaha ala al-mahajjati al-bayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika hapana budi kuregesha shukrani za dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwafikia mimi ninayezungumza na nyinyi mliokaa kunisikiliza au kutusikiliza. Hii ni taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayotakiwa kuregeshwa na shukrani ambazo ni kubwa sana. La pili, napenda kuwashukuru wazee maratib wa msikiti kama huu walioandaa uwalishi kama huu. Allah awajaze kila la kheri na aweke haya mema wanaoyafanya katika mizan za hasanati yao kesho siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, kwa madakika haya machache, hivi sasa ni saa 1 kamili, pengine dakika 45 insha Allah, ningeomba tufanye subra kwa malengo ya kuelekezana na kufundishana yanayofungamana na dini yetu tukufu ya Kiislamu. Kabla sijaingia katika maudhui na kutaja, kwanza ningependa kujitambulisha kwa sababu shekhe wangu hapa ni maarufu, hatakiwi kujitambulisha, lakini mimi ni mgeni sana hapa. Huenda ikawa wengine ndio mwanzo kuniona hapa au wengine wananiona pengine katika mitandao ya kijamii, lakini pengine ikawa wananifahamu pengine ni shekhe mkubwa sana. Kwa majina ni Ali Abubakar, ni miongoni mwa wanafunzi, nikiwa bado ni mwanafunzi. Jambo ambalo nataka mulifahamu, nina hakika wengi wenu mlioko hapa hamulifahamu, ni kwamba mimi ninayezungumza ni miongoni mwa wanafunzi wa Fadilatu Sheikh Ali Ahmed Bahero. Mzee wangu huyu, mwalimu wangu huyu, shekhe wangu huyu, rafiki yangu, ndiye aliyechangia mpaka mimi hapa kukaa leo kuzungumza na nyinyi baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile shekhe wangu ana mchango mkubwa sana katika haya ninayozungumza. Hili tu nilikuwa nataka mlifahamu, pengine mkiona katika YouTube msiseme kuna kijana mmoja toa mawaidha yetu Ali Abubakar. Vyovyote vile muelewe kwamba ni mwanafunzi miongoni mwa wanafunzi wa shekhe wangu ambaye nimekaa naye hapa mbele. Vile vile katika utangulizi huu napenda kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kujiombea mimi na nimwombee shekhe wangu na sote Waislamu, yote tunayoyafanya tuyafanye kwa ikhlas Na Mwenyezi Mungu ajalie aiwache athari njema baada ya kuondoka kwetu. Na namuomba Mwenyezi Mungu ajalie mimi niwe miongoni mwa athari atakazoziwacha Sheikh wangu Ali Ahmed Bahero. Maudhui ambayo tulionayo hivi sasa tunaotaka kufundishana kwa madakika haya machache ni rafiki mwema na rafiki ambaye ni muovu, na ni athari gani zinazofuatia kwa wawili hawa ambao tuliowataja. Ningependa munipeleke vizuri sana, nataka kutukua kama dakika 20 hivi, sitaki kuzungumza sana kwa sababu itakuwa si heshima. Baada dhalika nimwachie mwalimu wangu na yeye afanye taalik pale palipopungua apaengeze, na pale palipokoseka arekebishe inshallah. Ndugu zangu katika iman, tunafahamu sote ya kwamba mwanadamu ameumbwa katika kutangamana na watu. Hakuna anayeweza kukaa peke yake isipokuwa huyo ana matatizo ima ya mawazo au matatizo ya akili. Lakini mwanadamu kamili bila shaka anatangamana na watu kwa malengo mengi sana: ushirikiano wa kazi, ushirikiano wa kutaka kutatuliwa matatizo, na kila mmoja ana yake. Kwa hivyo ishi utakavyoishi, lazima utamhitajia mwenzako katika maisha haya. Sasa kwa kuwa hili jambo halina budi kwa kila mmoja katika maisha yake, ikapelekea ni lazima uwe na rafiki na uwe na mtu ambaye utakaye suhubiana naye. Na hili la kusuhubiana na mtu lina athari kubwa sana katika akida yako, tabia yako, mazungumzo yako, vitendo vyako. Kila unachokifanya unaathirika kwa yule ambaye umemfanya ndiye wa karibu yako. Kwa sababu hiyo, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Suratul Kahfi, wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha, jisubirishe nafsi yako pamoja na wale wanaomdhukuru Mungu sana usubuhi na jioni, malengo yao si mengine, yuriduna wajha, wanataka tu radhi za Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Imamu Saadi katika tafsiri yake Qayyim asema fiha, ay fi hadhihi al-aya, aya hii ambayo tumeisoma, wasbir nafsaka, amrun bisuhbati al-akhyar, pana amri ya Mungu kwa sisi kusuhubiana, kufuatana na watu ambao ni wema, wa mujahadati nafsi ala suhbatihim wa mukhalatatihim, na kupigana na nafsi na kujitahidi na kuikaza nafsi katika kusuhubiana na hao wema, wa in kanu fuqara, hata kama watakuwa wenye kufuatana nao sisi watakuwa mafukara wa kupindukia, lakini twatakiwa tusuhubiane na watu hawa. Ndugu zangu, maneno haya kabla sijamaliza kwenye hii nukta, Imamu Saadi akisema wa in kanu fuqaraa, hata kama mafukara, utafikiri anajua hali zetu zilivyo. Kwa nini? Kwa sababu wengi wetu si watu wazima, si vijana wenzangu, hatuchagui marafiki isipokuwa hili la ufukara huwa tuliweka kando. Namwona mtu amechagua rafiki yake, ukimtazama ni mtu ana uwezo wake, pengine hataki kufuatana na hawa wenye zitabu zitabu, ati wako msikitini husomeshana halaka, wameketi pale library wasomeshana dini ya Mwenyezi Mungu. Marafiki hawa hawataki, ataka marafiki ambao wana uwezo. Na hili tumelifanya sisi wazazi, tumelifanya mpaka watoto vile vile wakainukia hivyo.
Hata watoto pia kwenye kuchagua marafiki, huchagua marafiki kwa maslahi. Kwa nini huyu rafiki yako? Hebu jaribu kumuuliza mwanao nyumbani, wale marafiki zake amewachagua kwa misingi gani? Utasikia baba, kwa sababu huyu breki yuanunulia viazi, yuanipana kachiri, na huyu baba kwao kuna PlayStation, huwa anaenda kila siku naenda kucheza. Hii ni dalili ya kuonyesha sisi tumewalelea watoto wetu hivyo na wakainukia hivyo. Lakini dini kama alivyosema Imam Saadi, unatakiwa usuhubiane na ambao ni wema hata kama ni maskini. Kisha sema fa inna fi suhbatihim, kwa sababu katika kusuhubiana na hao mafukara ambao ni wema, minal fawaidi, pana faida nyingi sana, ma la yuhsa, kiasi ambacho huwezi kudhibiti faida zinazopatikana kwa mtu ambaye ni mwema utakapofuatana naye. Ndugu zangu katika iman, maneno haya aliyozungumza Imamu Saadi akitafsiri hii aya yanatiliwa nguvu na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, almar'u ala dini khalilihi, mtu siku zote hufuata ala dini khalilihi, mienendo. Al-Imam Al-Mubarakfuri yasema ay ala adati sahibihi, yafuata desturi ya rafiki yake, wa sairatihi wa tariqatihi. Kwa maana moja, aliposema Mtume almar'u ala dini khalilihi, maana yake mtu hufuata mienendo na njia na barabara alizozishika huyu rafiki yake. Na naam, hili halipingiki kidalili na halipingiki kiakili. Mtizame yoyote mwenye mienendo yoyote, utakuta ana nukta fulani amezipata kwa nani? Kwa rafiki yake. Maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam hayaanguki. Mtume baada ya kusema hivyo akatutahadharisha na akatupa maelekezo kwa kutuambia falyanzur ahadukum man yukhalil, basi kila mmoja atizame ni nani atakaye mfanya rafiki yake, kwa sababu rafiki utakapomchagua, ndugu yangu katika iman, yeye ndiye atakaye kuelekeza ambapo ni pazuri na yeye ndiye atakaye kuelekeza ambapo ni pabaya, yule utakayemchagua. Ndo mshairi akasema akitafsiri haya maneno ya Mtume asema, anil mar'i la tasal wasal an qarinihi fa inna anil mar'i la tasal wasal an qarinihi. Ukitaka kujua tabia ya mtu muulize marafiki zake ni nani. Fa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi, kila rafiki hufuata mienendo ya rafiki yake. Sasa mimi kwa mfano nataka kumjua ndugu yangu hapa, tabia yake, mienendo yake. Usiende ukawauliza watu, waitwa nani rafiki yangu? Omar. Usiende ukauliza watu yule Omar yuko vipi? Muulize mtu marafiki zake Omar ni kina nani. Ukitajiwa hao marafiki wa huyu bwana, tayari majibu ushayapata, Omar ni mtu wa aina gani. Kwa nini? Kwa sababu Mtume asema almar'u ala dini khalilihi, mtu yuwafuata desturi na mienendo ya rafiki yake. Ndugu zangu katika iman, apende akatae, atafuata vovote vile. Katika hadithi nyingine kuthibitisha na kuonesha kwamba hili la Mtume halianguki, alitupigia mfano wa rafiki mwema na muovu. Akasema rafiki mwema kahamilil miski, ni kama aliyebeba mafuta mazuri, perfume hizi yuauza, tembea nazo. Usiponunua lakini utapata kionjo kidogo. Hebu hii yaitwa nini? Hii yaitwa kadhaa, hebu nione kidogo, pige kidogo, mashallah nzuri.
Na hiyo jina lake yaitwa nini? Yaitwa kitu fulani. Hebu nione kidogo. Utakwenda nyumbani wanukia, na kama una bibi kule itakuwa kesi kubwa. Utaambiwa wewe vipi bana, umetoa wapi haya marashi wewe? Kumbe ni mtu wa mafuta tu, umesuhubiana naye akakupaka. Kisha Mtume akatoa mfano kwenye hadithi hiyo hiyo ya rafiki ambaye ni muovu, akasema kanafikhil kiri, ni kama mwenye kuvivia vyuma. Umeketi naye pale, mtu avivia vyuma, ni mawili: kama hukuchomeka nguo utatoka na harufu ya moshi, upende ukatae. Umeona Mtume hapa anatoa mfano wa hisi kukurubisha mfano wa maana. Tumeelewana Waislamu? Yani kama unavokaa na muuzaji mafuta ukapata harufu nzuri, rafiki mwema utaiga tabia. Na kama unavokaa kwa mwenye kupuliza vyuma ukachomeka nguo ama ukapata harufu ya moshi, rafiki muovu kadhalika, hivyo hivyo utapata yale ambayo ni maovu, vyovyote utakavyofanya. Wala usidanganyike, usidanganyike kusema hapana, mimi ni mtu na akili zangu bwana, ustadhi wasema nini bwana, basi salala hivi umri huu nilipofika mimi siwezi kujua kwamba haya maovu nsifuate. Ndugu yangu, mimi nakupa uhakikisho kwamba waweza usiyaone na ukayafuata, na dalili ziko. Usiende mbali, mtizame ammi yake Mtume ambaye ni nani? Abu Talib. Alikuwa ni mtu mzima mwenye maarifa na mwenye akili, na alikuwa ana kauli akizungumza hiyo sikizwa. Lakini angalia alipokuwa yuko mwisho mwisho wa maisha yake, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaenda kwa malengo ya kumlingania shahada asilimu, kwa sababu alikuwa ni mtetezi wake sallallahu alayhi wasallam. Akamwambia, ammi yangu, hebu temka basi shahada, angalau nitakutetea nayo. Abu Talib akitizama kuna mabest friend wanavyosema wenyewe, huyo akwambia huyo wangu mtu huyo wako mtu ammi yangu hii dini hiyo, piga shahada. Jamaa mwambie hapana, kufa na mila ile ile, na akazuia hapo hapo, na ni mtu mzima, kichwa chote nywele nyeupe. Sasa wewe utasemaje? Mimi hapana, mimi siwezi kufuata mienendo ambayo sio. Usije ukadanganyika na fikra hizi ambazo ni potofu. Uwe mzee, uwe kijana, uwe mwanamke, uwe mwanamume, tahadhari, tahadhari sana na kusuhubiana au kufuatana na rafiki ambaye ni nani? Ambaye ni muovu, kwa sababu mwisho wake utakuja kwenye majuto tu, na majuto hayo yatakuwa hayana maana yoyote, kwa sababu tayari kushasimamishwa kila kitu, kiama kimesimama. Sasa ni kuhukumiwa tu na kujijua wewe wa wapi. Qur'ani ikatunukulia na ikatuhifadhia maneno atakayoyasema huyu tunayemzungumza hapa. Yupi? Anayefuata marafiki waovu na akaona ndiyo kufaulu kwake. Mwenyezi Mungu asema wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi, na siku atakapojiuma dhalimu. Kujiuma, yani tunafahamu mtu kama kujutia, kajiuma mkono. Kwa nini ajiume? Yaqulu, asema ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, fadhali ningefuata ile barabara ya nani? Ya mtume. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, ele wangu wewe, fadhali nisingemfanya fulani kuwa rafiki yangu. Kwa nini baba? Asema laqad adallani, amenipoteza. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh jaani, amenipoteza mimi na utajo wa Mungu wangu baada ya kwamba umenifikia, na hivi sasa ushakufikia. Tumefahamiana Waislamu, huna hoja, ushakufikia ujumbe kwamba kaa mbali na rafiki ambaye ni muovu.
Usiposikiza haya ya Mungu na mtume wake, si mimi wala si Sheikh Bahero, tutafsiri tu hapa, tutaingia kwenye haya majuto. Mwenyezi Mungu atuepushe. Wakana shaitanu lilinsani khadhula, na hii ni tabia ya nani? Ya sheitani katika kumdanganya mwanadamu. Ndugu zangu katika imani, haya ni machache katika mengi ambayo yako katika vitabu na yako katika vifua na vichwa vya walimu wetu hawa ambao waliotufundisha. Haya tuliyozungumza ndugu zangu, tusipoyazingatia tutafikwa na madhara makubwa sana. Madhara ya mtu ambaye anasuhubiana na kufuatana na rafiki ambaye ni muovu, Allahul musta'an. Hapa nikimkabidhi maiki shekhe akianza kuzungumza, tutatoka alfajiri hapa. Madhara yalivyo, na madhara si upande mmoja tu, madhara kila upande. Na Waislamu sisi tutabakia kwenye matatizo kwa sababu kunapotokea lolote linalotufikia hatutafuti chanzo cha haya majanga. Sisi tutapeleka lawama kwa viongozi, lawama sijui kwa kina fulani, lakini tukitafuta chanzo itakuwa mambo rahisi sana. Angalia sisi hulalamika na tabia za watoto wetu, ndivyo sivyo? Kila mzazi alalamika na tabia ya mtoto wake, ana tabia mbovu, ana kadhaa, ana kadhaa. Lakini suala, umechunguza mwanao rafiki yake nani? Na anapokuaga baba, naenda kwa kina Ismaili hapa, basi wewe ukishikia Ismaili na ukitajiwa majina manne matano ya ile familia anayokwenda kwake ukawa umeridhika. Kwa kina Ismaili babake ni Ibrahim, babu yake ni Ishaqa, na ni nini Muhammad, na yule ni kadhaa. Sawa, hakuna neno. Si hivyo, lazima ujue yuenda wapi na kule anapokwenda aenda kufanya nini. Sisi tulalamika kuhusu ya ndoa na mengine, hata mimi nisiyataje, nisimame hapa kwa heshima na taadhima, nimpe maiki. Sitaki kusema nimkaribishe, itakuwa ni ukosefu wa adabu. Yeye ndiye wa kunikaribisha mimi hapa, si mimi nimkaribishe yeye. Haya niliyozungumza, ningemwomba mwalimu wangu, shekhe wangu ayajalizie, na palipopungua ajalize, palipokoseka arekebishe, na sisi tuko tayari katika kumsikiliza yale atakayotuambia. Madhara hawa marafiki waovu wamekuja kuleta athari mbovu kwenye yapi na yapi, na haya ya mgoka pia shekhe, utuambie pengine wamechangia hawa marafiki au ni vipi? Tafadhal mashkuran maajura.